Is Italiano.
Ah.
Dofe is Italiano?
Yeah.
Italiano.
Yes.
Oh, bene, bene, grazie. Dov'è is Italiano? Is Africa. Bene tomato. Yeah.
Nilizungumzia kuhusiana na masuala hiyo mizigo wewe.
Yani ay.
Subiri kwanza.
Imekuwa ni baraka kufika. Hadi kamoka na dunda dunda jamani.
Kwa nini wewe?
Yaani hizo biashara zako hizo za hiyo tomato, nyanya nini hapa ndo zimefika. Sasa huyu mama ni ataongea zaidi, ngoja tumsikilize.
Eh?
Quanto division is Firefly. Firefly Hoteli, quanto division, Africa, dosso is sleep. Bene, bene, bene. Wow.
Sasa kitu ambacho anasema yeye bwana huyu ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara mkubwa kutoka Italy, na kitu ambacho kimemleta hapa Tanzania ni kusapoti biashara za nyanya.
Elewa. Najua.
Kwa sababu wewe rafiki yangu najua mambo yako hayo ya mboga mboga za matunda hayo kama nyanya nyanya itakuwa vizuri zaidi.
Itakuwa vizuri tu.
Na vizuri zaidi kwamba amefikia kwenye hoteli ya Firefly, lakini pia na hoteli zake 6 ambazo ataweza kuhifadhi hizo nyanya.
Alo.
Ok, dofecho. Quanto devecho iso cote? Quanto dove vento devecho iso Africa? Bene cote. Yeah?
Yaani inapendeza zaidi anavyosema kwamba yeye ni mfanyabiashara hapa Afrika ni maarufu na zaidi na zaidi hapa Tanzania.
Wacha we.
Yaani imekuwa free and clear, wewe ukienda tu kwenye hoteli zake atakudhamini, utakuwa unalala hapo hapo. Lakini kitu kinanishangaza nywele zake kama zina kashako. Lakini boss,
Yeah, iso Kariakoo. Kariakoo, Africa domecho. Africa dofe, quanto dovecho. Tanzania. Grazie, grazie, grazie. Wow, dofe.
kitu kikubwa zaidi nimemkumbusha, anafikaga Kariakoo, shughuli zake anafukuta hapo Kariakoo, alafu anakuja huku.
Ndiyo. Lazima ufike, lazima ufike pale.
Kwa hiyo sasa itakuwa ni nzuri zaidi, yani mambo yatakuwa, uchumi utapanda sana.
Umediko Kariakoo.
Yani hizo nyanya kama nakuona Morogoro.
Bye bye.
Okay.
Bene, grazie, amigo.
Bene bene bene. Yaani hata sijajua huyu mama kama ana miela hivi.
Halo. Kama namiliki likire sita. Mimi sina. Hebu ngoja kwanza, itakuwa ni ujamaa usifanye tena biashara. Halo?
Yaani yule mama.
Nisikilize kwa makini. Nimeshakwambia kwamba nilikwambia niko na container 8 ziko na nyanya. Ninakubembeleza hutaki kunielewa. Sasa sitaki kufanya biashara na wewe, nimepata mfanya biashara mwingine kutoka Italy.
We. Subiri kwanza, subiri. Usizungumze hivyo.
Nimsubiri kwanza kwa sababu gani?
Sikiliza, mimi mwenzako mimi kwa hata sielewi kitu hata kimoja pale. Nilikuwa tu naoshea oshea na mimi kama nijue tu najua Kitaliano, lakini mimi sijui kitu.
Mungu wangu. Mungu wangu. Ina maana muda wote naongea mimi naharibu biashara zangu huku wewe unakumbe.
Basi mpigie huyo mtu, usisitishe jamani.
Jamani, jamani. Hebu ngoja nimtafute.
Wewe naye ulikuwa mbishi.
Umeniharibia.
Ah, bwana wewe utajua mwenyewe.
Risimu nalo pia limefungwa ye. Jamani, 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 nyanya zangu shambani mimi, nyanya zangu shambani.